Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Elimika na Nuru. Kama kawaida, leo tutakuwa na maswali matano, ndiyo sistimu ya kipindi chetu. Basi swali letu la kwanza tutaenda kuulizana ni kidole gani cha mwanzo ambacho kucha yake inaota haraka? Ni kidole cha mkono hicho ambacho kucha yake huwa inaota haraka. Lakini swali letu la pili tutaenda kuulizana ni kidole gani ambacho kucha yake pia huchelewa kuota, nacho pia ni kidole cha mkono. Swali letu la tatu tutaenda kuulizana katika huu ulimwengu kuna lugha za aina ngapi? Kuna lugha za aina ngapi katika dunia hii yetu tuliyokuwa nayo? Kuna lugha za aina ngapi? Swali letu la nne tutataka kujua nini tofauti ya haki na uadilifu? Nini tofauti ya haki na uadilifu? Hilo ni swali la nne. Lakini swali letu la tano ambalo litakuwa la mwisho, nini maana ya asaba katika elimu ya mirathi? Nini maana ya asaba katika elimu ya mirathi? Hayo ndo maswali ambayo yamenifanya niingie katika mitaa hii leo. Kama unavyoona tuna tofauti kidogo, lakini tunahakikisha tunapita mitaa mbalimbali kuhakikisha elimu unaipata ewe mpenzi mtazamaji. Lakini vile vile kwa kupitia kipindi hiki utaweza kujua mambo mengi zaidi zaidi zaidi, hususan katika maisha ya mitaa kama hivi unavyoona. Basi ungana na mimi katika imani. Kama kawaida, ninayekuongozea kipindi hiki ni ndugu yako Ali Jafar, lakini sipo mwenyewe, nipo na Al-Ustaz Majid. Kwa pamoja tumeweza kujitolea kama kawaida yetu kuhakikisha unapata elimu kupitia kipindi hiki. Swala la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata matokeo haya na mengineyo. Kuwa na mimi mpenzi mtazamaji, asante. Ni kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huota haraka?
Swala zito kwangu mimi sana.
Swala zito. Basi tunashukuru bana, asante.
Asante.
Ni kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huota haraka?
Ni kidole cha gumba.
Kidole cha gumba.
Ndiyo.
Bana, tunashukuru umejaribu bana, lakini jibu halipo hivyo. Mtazamaji, ni mtu wa pili, tunaendelea kuuliza swali hili la kwanza. Tumebakisha mtu mmoja ama wawili, tutaangalia utaratibu na hali halisi ilivyo. Baki na mimi bwana, acha kuperuzi sehemu nyingine, tuendelee mbele. Kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huota haraka?
Sikijui.
Hukijui jamani? Na hapa
Kidole gumba.
kidole gumba, na hapa cha mwisho hapo
Shahada.
shahada, hapo
Kidole gumba.
kidole gumba. Mtazamaji, nimejaribu kadiri unavyoona, lakini imeshindikana. Ni kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huota haraka?
Kidole gani cha mkono
Ambacho kucha yake inaota haraka.
ambacho kucha yake inaota haraka?
Inaota haraka, yani kuliko vidole vyote vya mkono.
Kidole cha shahada.
Cha shahada. Kweli? Bana. Sawa bana.
Sawa.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni mtu wa mwisho kama nilivyokuambia hapo awali, na katika utaratibu wetu baada ya kupata idadi ya watu kama ulivyoona, basi tutaachana na swala hili, tutakwenda katika swala letu namba 2. Swali hili kwa leo litakuwa tumesha lihama, tunaingia katika swali letu namba 2. Ni kidole gani cha mkono ambacho huchelewa kuota kuche?
Cha gumba.
Cha gumba. Uhakika? Tunashukuru mpenzi mtazamaji, swali hili kwa siku ya leo mara ya kwanza kabisa linaweza kupata jibu kwa mtu mmoja, swali moja mtu mmoja. Yaani swali hili nilitegemea kidogo litachachafya, lakini tumeenda vizuri. Katika utaratibu huu basi swali hili nalo baada ya kupata jibu tutaachana nalo na kwenda katika swala jengine la tatu. Swali letu la tatu utakwenda kulisikia karibu tu, naomba utulie hapo hapo. Asante sana bwana. Eti katika huu ulimwengu, katika dunia yetu kuna lugha ngapi?
Katika ulimwengu lugha ngapi?
Ndiyo.
He, swali dogo lakini kubwa kidogo.
Dogo lakini kubwa. Kwa hiyo limebuma.
Limebuma kwangu.
Bana, swali langu ni dogo tu kwa siku ya leo. Katika ulimwengu tuliokuwa nao tuna lugha ngapi?
Kuna lugha zinafika 6 au 7.
6. Kweli? Au 7? Tunashukuru bana.
751.
751. Tunashukuru, asante.
204.
204. Tunashukuru mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia lugha zote kwa hesabu ya haraka haraka nilivyoambiwa kuna lugha 204. Swali hili kupitia mtu huyu atakuwa ndio wa mwisho. Na sasa kama kawaida yetu katika utaratibu wa kipindi hiki, swali baada ya kupata idadi ya watu tunawauliza, likiwa kidogo linachachafya tunaliweka pembeni, tunaanza swala jingine. Basi kwa pamoja tulianze swali jingine kwa mtu mwingine pia. Asante. Ni ipi tofauti ya haki na uadilifu?
Haki na uadilifu.
Na uadilifu.
Tukizungumzia kitu haki ni kwamba kila raia ama kila binadamu anastahili ya kuipata haki yake.
Ndiyo, uadilifu.
Ni mwenendo ama ni tabia, tukisema aliyotoka nao binadamu yani.
Sema ukweli, mimi hivi vitu sijavichambua.
Hujavichagua?
Sijavichambua.
Hujavichambua? Basi tunashukuru bana, asante kwa ushirikiano.
Haya, asante.
Ni ipi tofauti ya haki na uadilifu?
Tofauti ya haki na uadilifu, naweza nikasema uadilifu ni katika miongozo ambayo sio ya Kiislamu, kwa sababu ni dini tofauti watu wapo. Na maana naweza kusema ni kama ni miongozo fulani ambayo kuweza kuwa anapewa yule mtu au mtoto ambaye kutoka udogo mpaka kufikia ukubwa katika huo uadilifu wake na mambo yake ya kijamii ambapo ataweza kwenda.
Ndiyo, na haki.
Haki naweza tukasema kuwa jambo lolote lile ambalo linaweza kufanywa linastahili kuweza kufuatwa sheria na haki kikamilifu.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako, tukutakie kila laheri.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoona kidogo linaleta utata, lakini tunaendelea kwa nalo. Baki hapo hapo, acha kuperuzi sehemu nyingine. Asante. Unaweza kuniambia ni ipi tofauti ya haki na uadilifu?
Tofauti na haki na uadilifu.
Haki na uadilifu tofauti yake iko wapi?
Haki ni kufanya kile kitu ambacho kuwa ni sahihi, na uadilifu ni kufanya kile kitu ambacho kuwa ukimfanyia mtu kitakuwa ni kama kitu cha busara kwake.
Basi tunashukuru bana.
Asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni mtu wa mwisho kupitia maswali haya ambayo nakwambia, na hili lilikuwa ni swali la nne. Swali hili la nne nalo tunaenda kuliacha kwa sababu kama kawaida yetu tutakapoonana na baadhi ya watu fulani, ikiwa tumelikosa jibu lake tunaliacha swali hili, tunakwenda kuangalia swali jingine. Na swali linalofuata ni lipi? Basi naomba uokae hapo, ubaki na mimi, tuendelee kuhakikisha tunamaliza maswali yetu yote kwa siku ya leo. Naweza kujua nini maana ya asaba katika elimu ya mirathi? Hujui nini maana ya asaba katika elimu ya mirathi? Umechemka.
Sawa.
Swali langu ni dogo tu.
Ndio.
Nini maana ya asaba katika elimu ya mirathi?
Asaba.
Katika elimu ya mirathi.
Asaba ni mtu ambaye haingii katika mgawanyo wa mirathi, ambaye anakuwa anawekwa pembeni na fungu lake maalum.
Asaba?
Ni mtu ambaye haingii katika mgao wa mirathi. Kwa ni mtu ambaye yuko pembeni na fungu lake ambalo linalobakia baada ya kugawiwa wote ambao wanahusika katika mirathi.
Ndo halafu naye ndo anapewa au hapewi?
Linalobakia ndo la kwake.
Bana, hii ni kweli? Ni kweli kabisa.
Kweli?
Bana, asante bwana, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, sawa, asante.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni mtu wa mwisho katika swali hili na tunashukuru limeweza kujibiwa, ingawa kidogo liko tofauti tofauti kutokana na kila mtu na elimu yake. Lakini kupitia swali hili tutakuwa hatuna ziada tena katika kipindi hiki cha Elimika na Nuru. Ninayekuongozea kipindi hiki ni ndugu yako katika imani Ali Jafar. Sipo mwenyewe, nipo na kamerameni Al-Ustazi Majidi. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha kipindi hiki kinafika kwako na elimu inafika kwako. Kama tunavyosema, elimu bora ni yenye kufanyiwa kazi. Basi nasi Nour Almustafa Online Television hatukuweza kukaa kimya, tukaona tuingie mitaani kuhakikisha elimu inafika kwa namna moja ama nyingine. Kitu cha msingi tu niweze kukumbusha kuweza kusubscribe channel yako ili kuweza kupata matokeo haya na mengine na mengine na mengine. Labda tu nikukumbushe maswali yetu kwa leo yalikuwa ni maswali matano. Swali la kwanza tumeenda kuulizana ni kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huota haraka? Jibu tukapata hapana. Lakini swali la pili tukaenda kuuliza ni kidole gani cha mkono ambacho kucha yake huwa inachelewa kuota. Swali hili tumepata jibu, tuliambiwa kwamba ni kidole gumba, na ni kweli kabisa. Swali la tatu tumeenda kuulizana katika huu ulimwengu kuna lugha za aina ngapi?
Swali hili hatukuweza kupata jibu, lakini kiukweli katika huu ulimwengu kuna lugha 4324 kesh. Hizo ndo lugha ambazo zipo katika ulimwengu huu. Swali hilo lilikuwa la nne, lakini swali letu la tano kama tulivyoweza kusikia hapa, no, hilo ni swali la tatu, lakini swali la nne tumeenda kuulizana kwamba ni ipi haki na uadilifu. Haki na uadilifu. Swali hili pia halikuweza kupata jibu. Ni swali la nne hilo halikuweza kupata jibu. Lakini swali la mwisho tumeenda kuulizana ni nini asaba katika elimu ya mirathi. Swali hili limejibiwa, lakini kutokana na ufahamu wa ustazi kama ulivyomsikia, mimi naamini hakupishana sana na jibu letu, na katika kuliweka sawa tu ni jibu liko sawa. Kwa wale ambao watakuwa wana hofu na hili, wanaweza kututafuta katika chaneli yetu, lakini vile vile kama kutakuwa na komenti zozote usiache kudondosha katika chaneli yetu ili tuweze kuboresha kipindi hiki. Kupitia swali hili sitakuwa na mwendelezo tena katika kipindi hiki. Naomba tuonane katika vipindi vingine vinavyokuja. Wabillahi taufiki.